Kuna mazingira tofauti tofauti ambayo mtu unaweza ukashangilia. Kuna mazingira tofauti tofauti mtu ukafanya party. Kuna mazingira tofauti tofauti mtu ukajaribu kuwaonyesha watu ni kwa namna gani una furaha. Kila mmoja na sehemu yake ya kufurahia maisha yake, na kila mmoja ana uhuru wake wa kufanya kile anachohisi nafsi inahitaji. Ni vigumu sana kupangiana maisha namna ya kuishi, lakini ni vema sana kujua ni namna gani unaweza ukaishi vema. Konde Music Worldwide wana haki ya kufanya party. Konde Music Worldwide wana haki ya kufurahia. Konde Gang wana haki ya kuwa happy na kutangaza ujio wa vitu vikubwa vikubwa kama hiki ambacho wamekitangaza sasa. Of course, wengi nadhani tunajiuliza kwa nini Konde Gang ni watu wa party mara kwa mara. Hii party kwa nini iwe kubwa kuliko party zingine zote? Kuna nini hasa Konde Music Worldwide? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi kabisa. Mambo vipi? Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Konde Music Worldwide kimewaka vibaya mno. Party juu ya party. Je, safari hii ni party ya nini? Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Maana Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Ni muda sasa tangu tumeanza kuzungumzia Konde, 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 Konde. Yes, they deserve to be in our words, they deserve to be in our mouths, they deserve to be there where they are. Hawa watu wanastahili kuwa pale walipo, wanastahili kuzungumziwa. Of course wanastahili kuwa wao ndo top of the town kulingana na mambo wanayoyafanya. Tunafahamu kabisa mwanamuziki Killy kutoka Konde Music Worldwide amerejesha heshima kubwa sana Konde Music Worldwide kwa kupata viewers wengi zaidi kwa mwaka, kwa muda mfupi sana, nikimaanisha nyimbo yake huko mjini Instagram kufikisha watazamaji milioni 1 ndani ya siku. Sasa wakaona hii haitoshi, kumbe na nafasi kubwa ya namna hii ya kupiga 1 million within a day. Basi bwana, tunakuja na kitu kingine kikubwa zaidi. Lakini nikukumbushe hapo hapo, bosi wao leo goma jipya limeshaachiwa ambalo yupo na Otile Brown, inaitwa Woman. Bonge moja la goma, video kali, mandhari fulani hivi ya kinyumbani nyumbani, mandhari fulani ya Kiafrika, poli poli fulani hivi, reality. Bonge moja la goma of course limeachiwa tayari na walishaahidi kuliachia siku hii ya leo. Sasa hiyo kama haitoshi, wametangaza pia ujio kama shukrani kwa bwana Killy kwa kuja na kitu kikubwa zaidi. Of course ni miongoni mwa watu ambao wamevunja rekodi kwa Konde Music Worldwide kwa sasa kwenye upande wa viewers, kwa sababu ni ngoma ambayo kwa namna moja ama nyingine imetengenezwa hivi karibuni, lakini imefanya maajabu makubwa sana. Sasa kama kumpongeza Killy na kufanya kitu ambacho tuseme moyo unataka, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram jana alitujulisha kwamba kuna barabara kubwa sana ambayo usafiri wa Killy utapita, na kwenye barabara hiyo tayari Killy amesharuhusiwa kwa kubonyezewa alama ya rangi ya kijani, na akaja na The Green Light EP, extended play hii ambayo itakuwa na track list kama 5 hivi ambazo tayari zimeshawekwa ndani ya barabara ambayo Killy ataipita. Harmonize akaisindikiza na caption moja nzito akisema let's go Big Killy, umepania sana 2022, yani mwaka 2022. Mungu akusimamie bro. Hii inaitwa Asante na kwa heri, tukutane kwenye show. Konde Gang for you. Akaweka hivyo kwamba Green Light EP. Sasa kwenye Green Light EP ya bwana Killy kuna track list kama zifuatazo, zipo 5. Namba 1 ni Vumilia, namba 2 ni Kiuno ambao amemshirikisha Ibra, namba 3 ni Itafika, huku 4 ikiwa ni Lete, namba 5 ikiwa ni Ambie akiwa amemshirikisha Christian Bella. Sasa hii ndo EP ambayo imeshatangazwa kwenye ujio wake. Umeona sasa kwamba hii miongoni mwa kitu ambacho kimemfanya Killy kimpe nguvu zaidi ni baada ya wimbo wake kufanya vizuri sana, na yeye akaja comment pale let's go my brother, huku akiamini kabisa wote kwa pamoja wanaweza wakaenda sambamba kabisa. So hii ni project ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni, na uzuri wa Konde Music Worldwide ni wote wameipost hii project. Ukipita kwa Killy mwenyewe unakutana na hiyo posti, ukipita kwa Chidi unakutana na hiyo posti, ukipita kwa bwana Ibra mwenyewe utakutana na hiyo posti. So ni kila sehemu hiyo posti imewekwa. Sasa yeye Killy akaja akashusha bonge moja la kigazeti hapa ambako akasemaje? Huenda nisiwe zaidi ya wenzangu, ila kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nilijiandaa sana kuwapatia burudani ninyi ndugu zangu mnaojitoa kwa dhati kwangu na kunisapoti. Shukrani nyingi pia ziwaendee maproducer tulioshirikiana nao kutengeneza hizi nyimbo. Akamtaja Terio Monster, akamtaja Mocco Genius, akamtaja Wambaga. Wote hawa amewatag moja kwa moja kwamba ni producers waliohusika kwenye kuandaa EP yake. Lakini akaendelea kusema, na wasanii wenzangu nilioshirikiana nao kukamilisha EP yangu ya kwanza kabisa, The Green Light EP, kama Ibra, Christian Bella ambao ameiweka kabisa, amemtagi naye hapa, pamoja na management yangu nzima ya Konde Gang. Nasema bila kumsahau bosi wangu Harmonize TZ. Mzigo uko tayari na nimetumia muda wangu mwingi kukamilisha hili. Naamini mtalipokea kwa mikono miwili. Je, ni ngoma gani kwa hapo jinsi unavyoona tracklist ungetamani uisikie kwa mara ya kwanza, na EP itoke lini? So akawa ameacha swali kwa wafuasi wake wote wa mtandao wa Instagram kwamba watoe majibu ya EP yake itoke lini. Sasa hii ni miongoni mwa tuseme faraja, of course mtu anafurahia mafanikio. Baadaye akaja akaweka tracklist na akasema, my beautiful fans out there, comment ngoma ambayo ungependa uanze kuisikia kwa mara ya kwanza kutoka kwenye The Green Light EP. Let's go, nasoma comments zenu hapo chini. Artwork by hiyo hapa, akamtaja mtu ambaye amefanya artwork ya hiyo EP yake. Sasa hapo akasema kabisa, watu wangu wema, watu wangu wazuri, niambieni ni ngoma gani ambayo mnatamani itangulie kutoka ili iwe ngoma ya kwanza, yes, kusikika katika hiyo EP. Of course hii ni neema kubwa sana, ni neema kubwa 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 sana ambayo ameipata tuseme Killy, kwa sababu ndiye ambaye msanii anakuja kutoa EP ya kwanza. Maana baada ya Angela tulishaona ametoa EP yake, tukaambiwa Chidi naye tayari ameshakamilisha album kabisa. So ni swala jema sana la kujivunia of course, na kama unavyojua tayari ameshakuwa na ngoma ya Ni Wewe ambayo ina viewers zaidi ya milioni 1.5.7 kwa sasa, ambayo kiuhalisia ni mauzo makubwa sana, tuseme ni viewers wa kutosha hawa, na nimesha kutangazia ama nimesha kwambia kwamba tayari Ni Wewe imeshakuwa ni first on trending kwa muziki hapa nchini Tanzania. Ni mafanikio makubwa sana kwa upande wa Killy. Ukipita katika Insta story yake pia utagundua kwamba miongoni mwa vitu alivyoviweka ni kujivunia hiyo ngoma, lakini pia ni kufurahia uwepo wa hii Green Light. Ibra alitagi kitu kikubwa sana ambako alikiweka kutokana na ngoma hiyo ambayo inatarajiwa kuachiwa katika EP mpya kabisa ya Bwana Killy. So hii ni habari njema zaidi kutoka Konde Music Worldwide. Je, wewe huwa unashangilia mara baada ya kitu gani? Dondosha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Mpaka muda wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV. Usisahau kusubscribe na turn on notification, maana Hatua TV with you everywhere.